Unajua kwa nini nacheka rafiki yangu? Ni sababu wamekudanganya eh? Au umejidanganya we mwenyewe, yaani umedanganyika kabisa kabisa kabisa. Aha. Leo nataka nikuambie uongo ambayo inawezekana kuna mtu amekuambia au we mwenyewe umetia kwenye akili yako, na huu uongo umefanya ya kwamba maisha yako yasiwe vizuri. Imefanya ya kwamba yani umejiona kwamba labda hautafanikiwa, labda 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 labda. Yani nataka nikuambie uongo sita au saba ambayo imeharibu maisha ya watu wengi na inawezekana pia ya kwako. Nikuombe kabisa, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu, unabonyeza hiyo sehemu ya kengele ili wakati wote nitakapoweka video mpya basi upate notification. Acha Mungu akubariki unaponitazama na kunisikiliza. Wamekudanganya rafiki yangu, wamekudanganya kukuambia ya kwamba makosa yako ya jana imeharibu future yako, yaani kwa sababu ya mambo mabaya ambayo uliyafanya jana au ulikosea miaka iliyopita, kwa hiyo ndio maana hautafanikiwa kwenye maisha yako. Yaani wewe umeshashindwa maisha na hautakaa kufanikiwa sababu ya makosa uliyofanya. Nikuambie wamekudanganya, yaani nikuambie jana yako haina future au historia yako haina future. Yaliyopita yamepita, na wewe sasa, wewe ni wewe wa leo. Unatakiwa uchukue maamuzi leo ya ambayo yatakusaidia kufanikiwa kesho. Leo unaishi matokeo ya kushindwa au ya maamuzi yako uliochukua jana, unaishi matokeo ya mambo mabaya uliyoyafanya jana, lakini acha nikuhakikishia kwamba leo unaweza ukaamua na ukabadilisha situation yako na kesho yako itakuwa nzuri kuzidi hata namna ambavyo unavyofikiria. Kwa hiyo wale ambao wamekuambia sababu ya hiki ambacho ulikifanya jana, unakumbuka ulitoa mimba, unakumbuka ulifanya hiki, kwa hiyo hivyo vitu vitafanya kwamba maisha yako ya kesho ya baadaye haitakuwa vizuri. Wamekudanganya. Toa hicho kitu akilini mwako. Makosa yako ya jana haitazuia mambo mazuri kufanyika kwenye maisha yako ya kesho. Wamekudanganya tena, yani wamekudanganya tena kukuambia kwamba ili ufanyikiwe kwenye project fulani, ili ufanye ile, ili uweze kutimiza ndoto yako kwenye mradi fulani, unatakiwa uwe na pesa nyingi sana. Wamekuambia ili ufanye business fulani, ili uwe mfanyabiashara mkubwa, lazima uwe na kiasi kikubwa cha pesa ambacho utaanza nacho. No, wamekudanganya. Nikuambie, unaweza kuanza na moja, lakini kesho unaweza ukawa na milioni. Unaweza ukaanza na nusu, lakini kesho unaweza ukawa na bilioni. Kwa hiyo ule ambaye amekuambia eti sababu leo hauna au uko na kidogo sana, hicho hakitoshi sababu kwa ajili ya hiyo project yako, kwa ajili ya kutimiza vision yako. No. Kwa hiyo chukua maamuzi leo, anza na uwezo ulio nayo, anza na hiyo capital ndogo ulio nayo, na ninakuhakikishia utafanikiwa kesho. Yule aliyekuambia lazima uwe na pesa kubwa kwa ajili ya hiyo project yako amekudanganya. Hiyo kidogo yako, hiyo chupa yako ya mafuta inaweza kuzidishwa na ikafanya mambo makubwa siku zi. Wamekudanganya tena, yani tena wamekudanganya au mwenyewe umedanganyika kufikiria kwamba location uliotokea au familia yako uliotokea, sababu umetokea kijijini, hauwezi kuenda mbali kwenye maisha yako, kwamba hauwezi kuishi kwenye town kubwa, kwamba hauwezi kuwa mtu mkubwa sababu ya kule ambako ulitokea, sababu ya location ulitokea. Acha nikuambie, wamekudanganya. Yaani sehemu ambayo mtu ametokea haionyeshagi mara nyingi wapi unaenda. Yaani unapoenda inategemea na kilicho ndani mwako. Unaweza kuwa umetokea kijijini, unaweza kuwa umetokea sehemu ambayo hakuna hata njia ya gari, lakini nikuambie, kama kwenye akili yako una maono ya kwenda mbali, utaenda na utafika huko ambako unataka kufika. Mungu akamwambia Ibrahimu, sehemu ambayo utaangalia macho yako, sehemu ambayo utaishia huko ndo nitakupa kama urithi. Yaani nakwambia utafika sehemu ambayo umeona kwenye vision yako, na hiyo haitegemei na wapi unatoka. Kwa hiyo wamekudanganya eti sababu wewe ulitokea kwenye familia fulani, sababu umetokea kwenye sehemu fulani, kwa hiyo wewe hauwezi kuwa mtu fulani au hauwezi kufika sehemu fulani. Wamekudanganya. Toa hiyo kitu, toa huo uongo kwenye akili yako. Kitu kingine wamekudanganya kukuambia sababu haukusoma Hauna degree, hauna masters, hauna PhD, kwa hiyo hauwezi ukafanikiwa hadi kiwango fulani. Kwa hiyo wamekulimit kwamba wewe sababu ya elimu yako ndogo wewe utaishia sehemu fulani. Wamekudanganya. Nikwambie, unaweza ukawa na elimu ndogo lakini ukafanya mambo makubwa kuzidi wale madokta wakubwa. Unaweza ukawa haukusoma lakini unaweza ukawa na wafanyakazi wasomi ambao watakutumikia wewe. Kwa hiyo acha hiyo, natoa hiyo kwenye akili yako, sababu eti sikusoma, kwa hiyo mi maisha yangu itakuwa ya ovyo, au nitafanya tu zile kazi ngumu ngumu za kuchosha mwili sana sababu sikusoma. No, nakuambia ni uongo. Masomo sio kwamba ndo maisha. Hata kama haukusoma, hata kama hujui kusoma na kuandika, haujui hata kuandika jina lako, haimaanishi ya kwamba hautafanikiwa. Mafanikio yako haitegemei na kiwango chako cha elimu. Wale waliokuambia eti masomo ndio mafanikio walikudanganya sana sana sana, walikudanganya. Walikudanganya tena eti kwamba sababu wewe sio mwongeaji, wewe ni mkimya kimya sana, kwa hiyo hauwezi kuwa kiongozi, hauwezi ukasimamia vitu au hauwezi ukasimamia watu sababu wewe sio mwongeaji. Walikudanganya. Nikwambie, kuongea sio kwamba eti ndio inafanya mtu uonekane kama leader. No. Au kujua kuongea sana, kuwa na ujasiri wa kuongea haionyeshi kwamba ndio unaweza uongozi. Unaweza ukawa mpole, haujui kuongea, lakini ndani yako kama mna uwezo wa kuongoza, utaongoza na utaongoza hata wale waongeaji. Sikia nikwambie, Musa alikuwa sio mwongeaji, lakini Mungu alifanya yeye ndo aliongoza taifa la Israeli. Alimpatia watu ambao walikuwa kama vile kinywa chake. Yeye anawapa maelekezo na wanaongea kwa niaba yake. Kwa hiyo wale ambao walikuambia eti sababu wewe haujui kuongea, haujui kabisa kusimama vizuri mbele za watu, kwa hiyo haustahili kuwa kiongozi, walikudanganya. Yani ulida au uongozi uko ndani ya mtu, hauko kwenye midomo ya mtu. Walikudanganya, yani walikudanganya kukuambia kwamba unatakiwa uwe na talent kubwa sana ili uweze kufanya kitu ambacho dunia itakubali. No, nikwambie wote ambao unaona wamefanya vitu vikubwa, wamekuwa mastar, wengine wa musician, mastar, wa macomedian, wa mastar, yani au wachezaji ambao ni mastar, usifikiri kwamba wanajua kukuzidi. Kwa hiyo usijilimit sababu mimi sina kipaji kikubwa sana, kwa hiyo siwezi kuwa na mimi mtu mkubwa sana, siwezi kuwa maarufu. Na kuambia kwamba umaarufu au kuwa star, kujulikana, haitegemei na kiwango chako au na kiwango cha talent ulio nayo, lakini kinategemea na bidii yako na vile unavyoona, vile unavyotaka uwe. Ukitaka kuwa chochote utakuwa, na haidipendi na kiwango ya kipaji chako. Yule ambaye amejulikana, ambaye ameonekana duniani, sio kwamba anajua, sio kwamba ana kipaji kikubwa kukuzidi. Kwa hiyo na wewe kile kipaji chako kinaweza tu kukufanya na wewe ujulikane dunia. Kuna uongo mwingine ambao wamekudanganya, wamekuambia kwamba sababu wewe sio star, kwa hiyo hauwezi ukapata kitu kizuri sana ambacho roho yako inakitaka. Wamekudanganya kukwambia kwamba yani urizike na kile ulicho nacho. Wamekudanganya. Yani nikuambie, kila mtu anapata kile ambacho roho yake inataka. Kila mtu anaishi maisha ambayo roho yake inataka. Yaani ukiona unaishi vibaya, ujue kwamba wewe ndio unataka kuishi vibaya. Sio sababu wewe hauna au unacho, sio sababu wewe ni star au haujulikani ndio maana unaishi hivyo. No, sababu kile unachokichagua ndio kile ambacho utapambania, ndio kile ambacho utapigania ili uweze kukifikia. Kwa hiyo wasikudanganye sababu eti wewe sio maarufu, wewe sio star, kwa hiyo achana na hicho kitu. No, pambana na wewe utakuwa star na utapata chochote unachokitaka. Ni wewe ndo wa kuamua, utaishi unavyotaka wewe. Mungu akubariki sana, na mimi nakuambia na kukuhakikishia kwamba una future nzuri sana. Utaishi kile unachotaka, utaishi kile unachoona mbele yako, unachoona kwenye macho yako ya ndani, ndio kile ambacho utakuwa. Na mimi nakuombea kwa Mungu ya kwamba akupe future nzuri, akupe maisha mazuri sana. Usahau shida uliopitia jana na ile unayopitia leo. Kesho yako iwe ya kicheko sana.